Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Karibu, hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea moja kwa moja. Leo tukajifunze vitu vya kuzingatia pale unapokuwa kwenye mfungo. Mfungo ni tendo la kujizuia kwa hiari, hasa kwenye chakula, vinywaji, kwa muda maalum kwa sababu za kiroho, toba, nidhamu ya nafsi au mshikamano wa wahitaji. Ni tendo la ndani linalolenga kutakasa au kujitakasa, kujiimarisha kimaombi na kuleta umoja kati ya mwili na roho. Moja kwa moja tukaangazie mambo muhimu unayotakiwa kuyazingatia pale unapokuwa kwenye mfungo. Moja ni maombi. Mfungo wowote ili uwe ni mfungo ni lazima uambatane na maombi. Mfungo unaokuwa hauna maombi ni sawa na bunduki isiyokuwa na risasi. Marko sura ya 9 mstari wa 28 anasema hivi: hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Kila siku utakapofunga hakikisha unaomba, tena maombi ya masafa marefu, tofauti na siku zingine ambazo huwa unaomba. Jambo la pili la kuzingatia pale unapokuwa kwenye mfungo ni kuwa mtulivu. Unapofunga usiwe mtu wa kuhangaika na kuzurura huku na kule, bali kuwa ni mtu wa faragha muda mwingi. Wakati wa mfungo si wakati wa kuzurura kwenye makao ya watu au vijiweni. Kuwa mtulivu, tafuta maeneo tulivu na omba zaidi. Jambo la tatu la kuwa nalo makini pale unapokuwa kwenye mfungo, zuia kinywa chako. Mfungo si tu kujizuia kula na kunywa, bali pia ni kujizuia kuzungumza kupita kiasi. Unapofunga si wakati wa kusema kila kitu au kusema na kila mtu, na si wakati wa kujiachia, hususani kwa watu wasio wa kiroho, bali ni wakati wa faragha wewe na Mungu wako. Ni wakati wa kutafuta sauti ya Mungu kupitia maneno yake. Jambo la nne la kuzingatia pale unapokuwa kwenye mfungo, epuka matendo ya mwili. Kama ni mwanandoa, jizuie kwa kiwango kikubwa au chote kukutana kimwili na mwenza wako. Vile vile kama unafanya shughuli fulani inayohusisha mwili wako, ipunguze kazi hiyo kwa kiwango kikubwa zaidi. Jambo la tano la kuzingatia pale unapokuwa kwenye mfungo, punguza kiwango cha kula. Mfungo si tu kuhamisha mlo wa asubuhi na mchana na kuupeleka jioni, bali ni kuunyima mwili wako. Maana yake wakati wa kufunga usile kiwango kikubwa cha chakula kwa kufidia mlo wa asubuhi na mchana. Ukifanya hivyo utakuwa hutendi dhambi, lakini mfungo wako unaweza usiwe na matokeo makubwa kama ya yule ambaye amejizuia kula. Jambo la sita la kuzingatia pale unapokuwa kwenye mfungo, usile vyakula vitamu kupitiliza. Wakati wa kufunga, epuka kula vyakula vitamu vitamu, hususani vile unavyovipenda zaidi ambavyo vinauburudisha mwili wako. Kumbuka tendo la kufunga ni kuunyima mwili na si kupendezesha mwili wako. Sasa unapoupa vile vitu ambavyo unavipenda sana, hapo tayari kuna kasoro katika mfungo wako. Danieli alikuwa ni mtu aliyejinyima vitu vitamu wakati wa mfungo na hatimaye mfungo wake ukawa na matokeo makubwa. Jambo la saba la kuzingatia pale unapokuwa kwenye mfungo, usiwe mtu wa kujitangaza. Mfungo unapaswa uwe siri, hususan kwa watu walio wa nje, yani wasiohusiana na wewe, kwa ndugu yako wa karibu sana au mke au mume au watoto. Mfungo wako ni vigumu kuwa siri kwao kwa sababu unaishi nao katika maisha kila siku. Hata usipowaambia watafahamu tu. Hivyo unaweza kuwashirikisha ikiwa lengo lako si kupokea utukufu kutoka kwao. Vile vile viongozi wako wa kiroho au mpendwa mwenzako wa imani moja na wewe, unaweza kuwashirikisha mfungo wako ikiwa lengo si kupata utukufu kutoka kwao, bali kupokea hamasa ya kuhamasika zaidi katika mfungo wako. Lakini kama lengo lako ni wewe kuonekana kwao ili utukuzwe, basi mfungo huo unaweza usizae matunda yale ambayo unayategemea.